Mtazamaji na mtoto wa kipindi cha Afrika TV hivi sasa kama tulivyokuambia leo siku ya Jumamosi tumetembelea katika kituo cha Hisan Orphanage Center hapa Kigamboni Kibaha, Dar es Salaam kwa watu mbalimbali kuja kuleta zawadi zao kwa watoto wanaolelewa katika kituo hiki, na mmoja kati ya wale ambao wameguswa kuleta vitu vyao hapa ni kijana kama huyu unayemuona, ni mtoto mdogo amefanya jambo la kijasiri, jambo la kuchangia watoto wenzake, na tukaona tumuulize basi vitu gani ambavyo yeye vilimvuta hasa hasa ili kuweza kuangalia watoto wenzake ambao kwa upande mmoja ama mwingine tunaweza kusema kwamba wamepoteza wazazi wao. Jitambulishe kwanza, majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdulkarim Faraji Saidi Ali.
Abdulkarim Faraji Said Ali. Kitu gani hasa kimekugusa mpaka kuja kuwasaidia watoto wenzako kama hawa?
Mimi roho iliniuma, ndo maana nikaweza kuwatembelea watoto wenzangu na kutoa misaada mbalimbali.
Kwanza tuambie unasoma shule gani na darasa la ngapi?
Nasoma shule ya msingi Tungi, darasa la 5A.
Darasa la 5A shule ya msingi Tungi. Una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Una miaka 10. Hii zawadi ambazo umezileta hapa umezipata wapi wewe, ama hela umeipata wapi?
Hela nimegaiwa na mzazi wangu.
Hela umegawiwa na baba na mama?
Baba.
Aha. Labda unawaambiaje vijana wenzako, wanafunzi wenzako wa shule ya Tungi?
Waendelee kuwa na moyo wa kutoa, ya kuwatolea wenzako.
Wewe mbali na kuwatolea watoto yatima leo hii, umekuwa na kawaida ya kuwasaidia watoto wenzako?
Ndio.
Wapi na vitu gani ambavyo unawasaidia wenzako?
Mfano nikiona watu wanagombana, naenda pale nagombelezea, nakuta vitu vingine mbalimbali.
Naam, mtazamaji na mtoto ambao anatazama kipindi cha watoto hivi sasa, ni kuombe sana sana, ama nawe mzazi ambao unatazama kipindi hiki, wote kwa ujumla niwaombe sana tuige mfano wa Abdulkarim kwa wale watoto, na kwa wazazi pia tuige mfano wa wazazi wake Abdulkarim kwa kutoa kilichokuwa cha kwao japo kidogo, kuwapa watoto zao ili waweze kuwasaidia wale ambao wana mahitaji kwa wakati huo. Endelea kutazama kipindi cha watoto wetu Afrika TV, mwongozo wa maisha.